Mambo vipi na au jambo mwanafamilia wa GX Media. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Na bana, leo tunakusogezea update muhimu kabisa na sisi hatuna jambo dogo. Cristiano Ronaldo, mchezaji ambaye anakipiga Al Nassr, the most expensive player. Tunakusogezea bajeti nzima ambayo analipwa kwa mwaka, kwa wiki, kwa siku mpaka kwa dakika. Kaa na sisi, usisahau kusubscribe, like, comment and share kwa marafiki na ndugu na jamaa. Subscribe ili uwe mwanafamilia wa GX Media na kila update ambayo inatoka uwe wa kwanza kuitazama. Leo tunakuletea Cristiano Ronaldo, GOAT wa mpira wa miguu ambaye anakipiga katika klabu ya Al Nassr. Cristiano Ronaldo kwa mwaka mzima, Cristiano Ronaldo akiwa klabu ya Al Nassr analipwa pound milioni 168 ambayo kitanzania ni sawa na bilioni 548.3. Huo ni mshahara ambao analipwa kwa mwaka mzima Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, nyota huyo ambaye anakipiga Al Nassr kwa wiki moja, wiki yenye siku 7, analipwa pound milioni 3.9 ambao kwa Tanzania ni sawa na bilioni 12.7. Cristiano Ronaldo, nyota huyo anazidi kutikisa zaidi ambapo kwa siku analipwa pound laki 4.19. Ni sawasawa na milioni na bilioni 1.3. Cristiano Ronaldo, nyota huyo ambaye anaendelea kutikisa majukwaa na anaendelea kuwa nyota ambaye asiyesahaulika na asiyechuja kwa muda wote. Ni lifetime superstar. Cristiano Ronaldo kwa dakika analipwa pound 291. Ni sawa na laki tisa point something ya Kitanzania. Kwa hiyo tuweke tu milioni 1. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo kwa mwaka mzima anaingiza bilioni 548.3. Huyo ni Cristiano Ronaldo, ni sawa na bajeti ya nchi nzima Kiafrika. Anaingiza fedha nyingi sana Cristiano Ronaldo. Ukiachana na endorsement ambazo anazo kama perfume, anauza saa, ana podcast yake ambayo inafanya vizuri zaidi sana huko YouTube, na pia Cristiano Ronaldo anauza boxer na endorsement nyingi zaidi kama brand ambassador wa makampuni makubwa duniani. Cristiano Ronaldo kiasi kingi cha fedha ambacho anaingiza huko katika klabu ya Al Nassr without kuunganisha, bila kuweka vitu ambavyo anavimiliki ama biashara ambazo anazimiliki, Cristiano Ronaldo anaingiza kiasi cha fedha kingi zaidi. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Hii ni GX Media. Tunaendelea na kukupa mlolongo wa mshahara wa Cristiano Ronaldo. Kwa mujibu wa calculation ya mshahara wa Cristiano Ronaldo kwa wiki 3, Cristiano Ronaldo ana uwezo wa kulipa klabu kubwa huko nchini Marekani ambayo ana uwezo wa kuilipa kwa mwaka mzima kwa mshahara wake wa wiki 3. Cristiano Ronaldo kwa mujibu wa bajeti na mlolongo wa mshahara wake wa wiki 3 ana uwezo wa kununua Cybertruck new model Tesla katika kampuni ya Tesla. Cybertruck, nadhani wote tunazifahamu hizi gari. Cybertruck, ana uwezo wa kununua Cybertruck 65. Cristiano Ronaldo ana uwezo wa kununua Cybertruck 65. Pia Cristiano Ronaldo ana uwezo wa kununua iPhone 16, takriban iPhone 2700. Yani unazihesabu iPhone 1, 2, 3, 4, 5 zifike 2700 kwa mshahara wake wa wiki 3 tu. Nyota huyu Cristiano Ronaldo anazidi kuitikisa dunia na anazidi kutengeneza kiasi cha fedha kingi zaidi kadri siku ambazo zinaenda. Cristiano Ronaldo kwa mshahara wake wa mwaka mzima ana uwezo wa kununua ndege private jet ambazo ni G600, ni ndege ambazo zina siti 15, ni moja kati ya ndege expensive na ndege kubwa za private. Cristiano Ronaldo ana uwezo wa kununua Ndege hizo nne kwa mshahara wake wa mwaka mzima, ambapo ndege hiyo ya G600 ambayo ni private jet inauzwa pound milioni 42, ambao kitanzania pound milioni 42 ni sawa na bilioni 137. Ndege ya bilioni 137 kwa mshahara wa Cristiano Ronaldo wa mwaka mzima, ana uwezo wa kununua ndege nne private jet. Huyo ni Cristiano Ronaldo, the GOAT, the most expensive player. Bado nazidi kukusogezea, ambao ukipiga hesabu ya ndege hizo nne ni sawa na bilioni 548. Cristiano Ronaldo, the most expensive player, GOAT. Ebana, anamiliki vitu vingi sana, ana mahotel makubwa na pia ana endorsement kubwa ambazo zinafanya vizuri zaidi. Kama kuna kitu ambacho tumekisahau ama kama kuna kitu ambacho unahitaji kuongezea, dondosha kwenye comment section hapo chini na useme Cristiano Ronaldo ni nini kingine ambacho anamiliki kikubwa zaidi na kinamtengenezea fedha nyingi zaidi. Dondosha kwenye comment section, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Mimi ni Wilbert GX na hii ni GX Media. We educate, we entertain. Tunakuelimisha na kukuburudisha. Kuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka GX Media kwa kusubscribe na kubonyeza kengele ili iwe inakupa notification kwa wepesi zaidi. Sisi kwetu, wewe ni wa kwetu na sisi ni wa kwako. Karibu GX Media. Cristiano Ronaldo, the GOAT, the most expensive player, the lifetime superstar kutoka huko.
Karibu lifestyle, tukutane hapa, kazi, siasa, uchumi bila kupotea, mtazamo mpya. Familia ni muhimu, safari ya maisha tunapiga hatua chumya. Lifestyle, lifestyle, maisha na mwelekeo, siasa na uchumi, future tunajenga, kazi na familia tushirikiane. Lifestyle, lifestyle, tunakutanisha pale. Kwa maisha yanakimbia, tufanye na maana, siasa na mtazamo, hatujache jana. Familia ni msingi, uchumi ni nguzo, lifestyle inakuletea mwangaza kwa uso, yeah. Lifestyle, lifestyle, maisha na mwelekeo, siasa na uchumi, future tunajenga, kazi na familia tushirikiane. Lifestyle, lifestyle, tunakutanisha pale. Yeah. Maisha nakimbia, tufanye na maana, siasa na mtazamo, hatujacha jana. Familia ni msingi, uchumi ni nguzo, lifestyle inakuletea mwangaza kwa uso, yeah. Lifestyle, lifestyle, maisha na mwelekeo, siasa na uchumi, future tunajenga, kazi na familia tushirikiane. Lifestyle, lifestyle, tunakutanisha pale, yeah. Kwa maisha nakimbia, tufanye na maana, siasa na mtazamo, hatujacha jana. Familia ni msingi, uchumi ni nguzo, lifestyle inakuletea mwangaza kwa uso, yeah.